Kudandia kwa mabia
Kudandia mabia vya bandia magaidi na midia
kanyaga nione wote wote, uzushi mashamu feki nusu kudadadeki mawifi kanyaga kanyaga nione, twende wewe wote we
maex. Kanyaga, kanyaga.
kama unalicheza zangu wale wakuda wadaku yani kidakudaku basi niseye sema wewe sema sisi sema magu siku watu walitangamani daku
Kama unalicheza zako wale wakuda wadaku kidakudaku wajue hizi namba chafu. Watu changamani cha kigogani
kupitisha mgomani kabisa rusi kuchangachanga kwa watu wenyewe na majanga sinago
chakachaka mwenyewe na majanga, sina godoro sina kitanda, changie kodi kwenda kupanga.
asa twende twende sema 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 we wote na wagabele wagabele
Wase wa uzushi
mashauri nusu
dada
mawifu
ex
wote.
kanyaga
Kanyaga
kanyaga kanyaga
kanyaga kama unalicheza zako wale wakuda badako
kama unalicheza zako wale wakuda wadaku kidakudaku wajue hizi namba chafu.
wote tuimba wote yani ase wote kwa tulale tunakesha kama popo tena wapena mali kama wapaka
Kwako
wote kwa solale tunakesha kama popo tena
wapenda mali kama wako.
tuimbani asa temba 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 kwa kula kushoto kula nasema timba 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 hoya sawe hoya kama una sekele cheza kabisa kele kama again.
Kulia. Wauni timba. Dizo.
Osele osali lolokote otokila kutute.
Nakwe ozalilo lokote otokilo kutute na pete kaka bongo yobeba.
Ngoja kwanza Raji, ngoja. CCM oye! Magufuli oye! Mbeya, Mbeya, Mbeya City mnanikubali? Mnanipenda? Mnaamini katika mafanikio yangu? Nataka niwape siri moja kabla sijaendelea. Nisikilizeni, nisikilizeni. Sisi kama vijana tunataka kiongozi aliyekuwa bora, kweli sio kweli? Hatutaki maneno, tunataka kiongozi anayeahidi na kutekeleza, kweli sio kweli? Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, katika hii awamu tumempata Dr. John Pombe Magufuli ambaye hana maneno mengi, anafanya vitendo. Unajua zamani na katika nchi zingine unasikia mtu anakuambia kwamba eti tutajenga daraja 2030, sasa mimi nitakuwepo. Magufuli hana hizo. Akisema daraja linashushwa linashushwa, akisema linajengo linajengwa. Amefanya vitu vingi sana, lakini niwape siri moja vijana wenzangu. Tanzania hii inayotengenezwa anatutengenezea future sisi vijana, kweli sio kweli? Sababu madaraja hizi treni tutaenda kutumia ni sisi, kweli sio kweli? Na niwaambie kitu kimoja, tusiongee vitu bila mfano hai. Mimi nataka nizungumze mfano hai. Mbeya nisikilizeni, Mbeya, Mbeya nisikilize, nataka tuongee na mfano hai. Mheshimiwa Rais toka alivyoingia madarakani amehakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kiukweli, na mimi ni shuhuda na mmoja wao ambao nimefanikiwa ndani ya uongozi wake. Nakumbuka Mheshimiwa Rais anaingia miaka 5 nyuma, na mimi ndo nimeanzisha record label ya Wasafi. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi hapa Mbeya ametoka Rayvanny. Kweli sio kweli? Na ndio msanii peke yake mwenye tuzo wa BET nchi nzima. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Harmonize. Kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lavalava. Kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu. Kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake 5 aliyotuongoza. Kweli sio kweli? Nani hajui kama ndani ya miaka hii 5 mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka 5? Kulikuwa msanii ana hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa. Tumeona viongozi mbalimbali ambao wana umri ambao wa vijana, lakini ukiacha hivyo ametupa nafasi sisi vijana kuweza kumiliki vitu vilivyokuwa vikubwa. Sasa hivi ndugu zangu, kijana wenu, mtoto wenu Diamond Platnumz namiliki chombo cha habari kinachoitwa Wasafi TV na Wasafi FM. Ashawahi kutokea mwanamuziki wa hivyo hapo zamani? Sikuvipata kwa sababu yangu, kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Na niwaambie kitu kimoja Mbeya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais namshukuru sana. Sana sana sana. Na kupitia vijana tunakushukuru sana kwa sababu umefanya mziki wetu umekuwa na hadhi. Na ni wasanii wachache Afrika ama duniani wanaweza kumiliki vyombo, kwa sababu lazima waaminiwe. Kweli sio kweli? Na katika kumshukuru hilo Mbeya, niwaambie kitu Mbeya. Muda huu sasa hivi nataka tuiwashe Wasafi FM isikike Mbeya. Na niwatangazie rasmi kupitia 97.3 sasa hivi wakazi wa Mbeya ukiwasha unasikiliza Wasafi FM. Aje!